Na sasa moja kwa moja sasa tuelekee Nairobi, Kenya, na kutana na Solomon Mukubwa. Solomon Mukubwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anafanya vizuri sana mwaka huu 2023. Anakuja na hii inaitwa Agano la Damu. Agano la Damu ni ujumbe ambao ni mzito sana kwa sababu ni kati ya yeye na Yesu mwenyewe. Sijajua wewe una agano gani, na sasa anaweka wazi kuhusiana na ujio huu mpya kabisa.
Bwana Yesu asifiwe, wasikilizaji mnaotusikiza. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Boniface na kipindi chake ambacho ni cha baraka. Agano la Damu ni wimbo mpya ambao unakuja na ni redio ambayo ni mpya, ni redio ya kwanza ambayo inapokea wimbo huu Agano la Damu. Kwa nini Agano la Damu? Agano la Damu nilikuja kugundua kumbe nina maagano makubwa ambayo nilifanya na Yesu alipoingia msalabani akasema yote imekwisha. Sasa nazungumzia kwa huu wimbo vile Yesu hajaniitisha kafara yoyote, hajaniomba mtoto, hajaniomba chochote, lakini akanipatia tu upako, akaniambia nenda mwanangu, hubiri Injili kwa niaba yangu. Na kwa sasa hiyo maagano inafanya kazi ambayo sina chochote na shetani. Mimi na shetani hatuna mkataba wowote. I'm sorry kwa watu ambao wana mkataba, lakini mimi na shetani hatujuani kabisa, hatuna mkataba wowote. Ni wimbo niimba, ni agano ambalo nimefanya na Mungu na ni agano la milele, lile lile agano litanyakua kunipeleka mbinguni. So ni wimbo mpya ambao umetokea na nimemaliza video yake Mombasa. Nimekuwa juzi Mombasa kwa ajili ya video ya Agano la Damu, na karibuni mtaiona YouTube channel ya YouTube ya Solomon Mukubwa Official. Mtaona wimbo huu wa Agano la Damu, na najua utakubariki sababu nabariki watu wengi. Mungu awabariki studio hapo. Mungu awatendee wema, kutendee wema mtumishi wa Mungu kwa kucheza Agano la Damu. Sijue kama ndugu yangu una maagano gani, lakini mimi najua agano langu ni la Yesu. Amena.
Solomon Mukubwa huyo na Agano la Damu, na naamini kabisa kwamba Mungu ni mwaminifu katika kile ambacho amekieleza. Unapokwenda kupata official video ambayo itatoka hivi karibuni, basi kuna mambo mengi mazuri ambayo utaweza kuyapokea kuhusiana na ujio huu mpya ndani ya mwaka 2023 kama ambavyo ameweza kueleza. Na kuhusiana na mkono huo mmoja kuwa umekatwa ni mfupi, story ni ndefu sana, lakini tu kifupi, tuwe makini na watu tunaoishi nao nyumbani, hususan mama wa kambo.